فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، tunaendelea tena katika maneno mengine ya Sheikh Muhammad Abu Zahra. Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili anasema wa kana qad qala qabla dhalik, na kabla ya kusema maneno hayo tuliyoyasema nyuma alisema maneno haya: laqad jaa fi ahadi kutubi al-Ma'mun au bil ahra kutubi Ahmad ibn Daud, imekuja katika moja ya vitabu vya Ma'mun au katika moja ya vitabu vya Ahmad ibn Abi Daud, fi ithbati butlani qawli man qalu inna alqur'ana qadim, wakati alipokuwa akithibitisha ubatili wa wale waliosema kwamba Qur'ani ni ya tangu. Wadahu bidhalika qawla an-nasara fi al-masih fi iddi'aihim annahu laysa bimakhluqin idh kana kalimat Allah, na ikawa kauli yao hii waliosema kwamba Qur'ani ni ya tangu ni sawa sawa na maneno ya manasara waliposema kwamba Nabii Isa hakuumbwa kwa sababu ni neno la Allah. Alisema inna hadha alqawla yadullu ala anna almu'tazilata walma'muna ma'an. Kauli hii inafahamisha kwamba Mu'tazila pamoja na Ma'mun qad ra'au annahu fi iddi'ai anna alqur'ana qadim, wameona kwamba ikiwa tutadai tuseme kwamba Qur'ani ni ya tangu, haina mwanzo na haikuumbwa, yantahi bilhukmi ila ta'addud alqudama, swala hili litaishia kusema kwamba watangu ni wengi, si Allah peke yake, kuna na wengine. Wa ila ta'addudi alihati fil ibada, lakini vile vile miungu watakuwa wengi. Wa anna dhalika ishrakun billahi azza wa jalla, na ikiwa miungu ni wengi itakuwa sasa tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almathala fi dhalika hayyun qa'im, na mfano katika hilo uko hai na mpaka sasa upo. Wa huwa anna an-nasara hakamu biqidami Isa alayhi salam thumma abaduhu, nao ni kwamba Wakristo wamehukumu kwamba Nabii Isa hakuumbwa kisha wakamwabudu. Falamma ra'at al-mu'tazila wa ma'ahum al-ma'mun fashwa hadha al-qawl 'inda 'ammati an-nas au hashwi al-ummati kama qala fi kitabihi. Kwa hivyo Mu'tazila pamoja na Ma'mun walipoona kwamba kauli hii ya kuumbwa kwa Qur'ani ishaenezwa kwa watu wote, au kama alivyosema mwenyewe hashul umma, watu wa nyuma ambao hawana muamko katika umma. Wazayyana lahum dhalika alfuqaha walmuhaddithuna wa ahlu taqwa indahum, na wakaipamba kauli hii watu wa fiqhi na watu wa hadithi na watu wacha Mungu indahum, katika hawa hashul umma, halahumul amr, wakaona jambo sasa lishakuwa kubwa. Wadhannu anna dhalika yuaddi ila dalali al-umma.
Na wakafikiria kwamba hii sasa itapelekea umma upotee. Walam yajidu sabila lidhalika illa an yahmiluhum ala alhaqi biquwwati as-sultani ba'da ajzihim an hamlihim alayhim biquwwati albayan, na hawakuona njia nyingine isipokuwa kuwarejesha watu katika haki kwa kutumia nguvu sasa ya ufalme, baada ya kushindwa kuwarejesha katika haki kwa kutumia nguvu ya ulimi. Insha Allah, leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea tena katika maneno yake katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت